Mobeto bwana, baada ya kurejea nchini Tanzania ameweza kukanusha basi sakata zima la kuwa na mahusiano ya kimapenzi yeye pamoja na msanii kutoka nchini Marekani, akimzungumzia basi Rick Ross. Tunakwambia hii hapa ni The Third TV, don't forget to like, comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Hamisa Mobeto bwana alikuwa uko nchini Dubai akaendelea ku have fun, akaendelea basi kusherehekea, kufurahia basi huko nchini Dubai. Kwa sababu tumeona wasanii wengi sana wamependelea kwenda nchini humo kwa sababu kuna vivutio vingi na watu wengi sana wameonekana maeneo hayo hapo ili kuendelea basi kwa fun, kupunguza joto na vitu kama hivyo hapo. So bwana Hamisa Mobeto, kuna videos ambazo zilitrend kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha yeye yuko na Rick Ross wakiendelea basi kuhave fun na moja kwa moja ikionyesha wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, na hata mtoto mdogo ungeonyesha zile videos, zile pictures ungejua kabisa hawa watu wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini baada ya kurejea nchini Tanzania aliweza kukutana na waandishi wa habari na kufanya interview na baadhi ya watu, lakini moja kwa moja alikanusha skendo hiyo hapo na kusema kwamba yeye ni amekuwa na Rick Ross kama familia kwa sababu wote ni mabalozi wa Belaire, na yeye ni kutokana na ni Tanzania basi amekuwa balozi wa Belaire nchini Tanzania, mwakilishi wa Belaire. So wamekutana kule kikazi zaidi na vitu kama hivyo hapo. So wao ni familia moja kwa sababu wanafanya kazi kwenye kampuni moja, wanaendelea basi kuipeperusha vizuri, kuitangaza vizuri Belaire kimataifa zaidi. Lakini aliweza kuulizwa ni kwa nini bwana baada ya kutoka club you guys mkaongozana mkapanda gari moja, mkaenda mkaelekea wapi? Akasema kwamba of course yeye Rick Ross he's a gentleman kwa sababu hawezi kutoka out na mwanamke alafu akamwacha mwanamke alafu asiwezi kumescort. So kitendo cha Rick Ross kumescort Hamisa kutoka club kwenda hotelini ambao yeye amefikia, wao wamefikia, ilikuwa ni kitu ambacho alipaswa Rick Ross kuweza kukifanya, apart from kumwacha tu hapo, kwa sababu wame have fun wote, they were together from morning to mchana to jioni mpaka kawa club. Lakini kuna kitu ambacho Hamisa na design kama vile anakificha, lakini aliweza kuulizwa je, kama kuna kitu kingine ambacho kinaweza kikatokea between you na Rick Ross, akasema kwamba kama kuna chochote ambacho kitaweza kutokea au kinaendelea basi tutaweza kufahamishwa kama are they wako kwenye mahusiano or not. So we have to wait until atakapotoa tamko rasmi kusema kwamba wao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi ama ni vitu gani ambavyo wanaendelea kuvifanya baina yao yeye pamoja na Rick Ross. Lakini apart from that bwana Hamisa design kama vile unataka, yani you're trying to hide something from us, kwa sababu sisi ni watu wazima and we know watu gani wako kwenye mahusiano and watu gani hawako kwenye mahusiano. So Hamisa design kama vile unataka kutulisha matango poli, kutufanya sisi tuamini kama you guys hamko kwenye mahusiano, while those pictures, those videos, yani zinaonyesha kabisa dhahiri you guys mko kwenye mahusiano ya kimapenzi. Tunakwambia hapa The Third TV, don't forget to like, comment na subscribe. Uendelee kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian, hadi wakati mwingine.